Wanaiomba serikali kuifanyia marekebisho sheria ya ardhi ili kukabili changamoto zinazoambatana na umiliki wa mashamba. Wakiongozwa na mkurugenzi wa shirika la wanawake la Kwale Women Focus Initiative, Pendo Lugogo, wanaharakati hao wamedai kuwa sheria zilizopo kwa sasa zinakumbwa na upungufu mkubwa. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa ripoti ya ardhi katika eneo la Diani katika kaunti ya Kwale, wamesisitiza haja ya serikali kushirikiana na wadau ili kuhamasisha wakazi kuhusiana na sheria za usimamizi wa ardhi. Ripoti hiyo ilitolewa na shirika la kimataifa la Transparency International ambalo linaangazia jinsi ufisadi unavyoathiri umiliki wa ardhi miongoni mwa masuala mengine katika kaunti hiyo.
Katika masuala mazima ya ardhi, katika sheria, policies and laws ziko na mapungufu kidogo, na tungependelea ya kwamba hizi sheria ziweze kufanyiwa adjustment ili mwananchi aweze kupata nafuu katika masuala mazima ya ardhi kwenye kuumiliki na haswa katika utoaji wa ardhi ili miradi iweze kufanyika katika kaunti yetu ya Kwale.
Tunahitaji kupata elimu zaidi ya kwamba community at large katika Kwale County iwe inajua ni jinsi gani za kujisimamilia kuhusu janga zima la mashamba na ni jinsi gani za pata haki yao, especially tukiangalia ilikuwa tujua hata maana ya community land hatujazijua so far mpaka sasa hivi. So tunahitaji elimu kubwa, mashirika yaungane pamoja na county government na stakeholders wote tuweze kupigana kuhusu ugonjwa na kumaliza hili janga la shamba.
Kabla ufurushaji wowote ama any eviction kabla ifanywe, kuwe na ile hamasa ya usawa, uelezwe, uelewe. Na hata kama imefikia mahali ni uende hapo mahali kwa sababu si kwako, basi sheria kama ninavyosema kwamba ukikaa mahali zaidi ya miaka 12 hapo mahali ni kwako, hawa watu pia waweze kulipwa ili kule wanakokwenda wakaweze kuwa na makao, maanake hawa wote ni Wakenya.
Naam, kando na